Karibu sasa mwanaspoti, tujitose nyugani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Aliyekuwa bingwa wa dunia urushaji sagai Julius Yego alishinda nishani ya dhahabu kwenye siku ya mwisho ya makala 23 ya mashindano ya riadha ya bara Afrika jijini Douala nchini Cameroon, ikiwa dhahabu yake ya tano ya shindano hilo. Licha ya dhahabu hiyo, Yego hajajikatia tiketi ya michezo ya Olimpiki ya Paris nchini Ufaransa mwezi ujao. Yego alirusha umbali wa mita 80.24 na kuhifadhi taji yake ya bara Afrika mbele ya Namdi Chinecherem wa Nigeria na Mustafa Mahmoud wa Misri waliotoa nishani za fedha na shaba mtawalia.
Kenya haikuweza kuhifadhi taji yake ya mashindano ya riadha ya bara Afrika iliyoitoa miaka 2 iliyopita baada ya kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Afrika Kusini kwenye makala ya mwaka huu kwa jumla nishani 19, dhahabu 5, fedha 7 na shaba 7. Brian Komen alihakikisha kuwa Kenya inahifadhi taji ya mita 1500 huku nishani zingine za dhahabu zikitwaliwa na Alice Kipngetich na Sarah Moraa katika mbio za mita 800 na Gladys Kwamboka mita 10,000. Wakati huo huo, Ishmael Kipkurui ni miongoni mwa wanariadha ambao tayari wamejikatia tiketi ya mashindano ya dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20, huku mashindano ya majaribio ya siku 2 yakianza rasmi uwanjani Nyayo. Kipkurui alishinda mbio za mita 5,000 na kujikatia tiketi pamoja na Andrew Kiptoo. Mercy Chepkemoi na Marion Jepngetich pia walifuzu kwa kumaliza katika nafasi za kwanza na pili mtawalia. Collins Koech, Josephat Kipkurui, Sheila Jebet na Miriam Kibet walifuzu kwenye mbio za mita 1500 kwa wanaume na akina dada mtawalia. Diana Chepkemoi na Judy Chepkoech walichukua nafasi mbili za mwanzo kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji. Mashindano hayo ya majaribio yatakamilika kesho, huku shirikisho la riadha Kenya likicha kwenye mashindano ya dunia yatakayoandaliwa jijini Lima, Peru kuanzia tarehe 27 hadi 30 mwezi Agosti mwaka huu. Kenya ilimaliza ya nne kwenye makala ya mwaka 2022 jijini Cali, Colombia kwa nishani tatu za dhahabu, tatu za fedha na nne za shaba.